Kwingineko, shughuli za usafiri zimekatizwa katika barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea Lodwar kupitia Kapenguria baada ya maandamano ya wakazi ambao wanalalamikia kile wanachodai ni mauaji ya mtu aliyekuwa amezuiliwa na polisi. Kulingana na waandamanaji, mtu huyo alikamatwa na polisi kwa kuharibu mali ya umma na kujaribu kuuza chuma iliyotumika kujenga daraja la Kipsaina. Kifo chake kinasalia kitendawili ambacho wakazi wanataka kiteguliwe.
Vijana hawa walijawa na ghadhabu, wakilalamikia wanachodai ni mauaji ya mwenyeji aliyekuwa mikononi mwa polisi.
Nilikuwa na yeye usiku, asubuhi nikiamuka wamemtoa kwa nyumba yake na bibi yake, akakuja ukabeba vitu kwa nyumba yake, viketi na mke wake, wakapeleka station na Kagone na Kurugati na askari. Baada ya muda kidogo Ken amekufa.
Nasikia kwamba walikosana na bibi yake. Bibi, mambo ya nyumba, maaskari walihusika namna gani? Si ni bibi na bwana yake. Kwa nini hao waliingilia na kwenda kuwa bwana? Walihusika. Hao wao ndio marafiki ya huyo mwanamke.
Kulingana na maafisa wa polisi, marehemu anayejulikana kama Ken Asava mwenye umri wa miaka 41 alijiua kwa kujinyonga, lakini wakazi hawaamini haya.
Kwani mtu atajifungaje pingo? Amefungwa, atajinyongaje? Atajinyongaje?
Jambo la kwanza tunasema wale ofisa ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu waweze kutolewa hapa, watuletee ofisa wapya ambao watakuwa na roho ya kufanya kazi na wananchi.
Maandamano hayo yaliibua makabiliano makali kati ya wakazi na polisi yaliyoendelea kwa saa 4. Ilikuwa kiguni ponye, huku polisi wakijaribu kuwatawanya waandamanaji. Wengine wao hawakufanikiwa kuepuka mkono mrefu wa serikali. Na punde si punde, polisi walijaribu kufanya mazungumzo na wananchi mradi wadumishe amani.
Tutachunguza mpaka dakika ya mwisho. Hatutawacha jiwe moja imelala. Tutapindua mawe yote na mpaka tuelewane. Vile alikufa na lazima tutafanya. Itakuwa na postmortem na lazima mtafute daktari na daktari wa serikali atafanya, na kama kuna daktari mwingine ambaye tutaweza kuincorporate, tutafanya na tuweze kupata.
Wakazi wanataka mamlaka ya IPOA kufanya uchunguzi wao ili kubaini ukweli wa mambo. Charity Mwangi, NTV.